Siku muhimu, tunakusanyika hapa kusherehekea upya ushirikiano kati ya Shirikisho la Soka Tanzania na mdhamini wetu mkuu wa ligi yetu, Benki ya NBC. Kama rais wa TFF, nasimama mbele yenu kwa fahari na shukrani kubwa, kwani tunaendelea kuongeza thamani kwenye ligi yetu kupitia kuongezeka muda wa udhamini wa ligi yetu kuu, yaani NBC Premier League. Kwetu sisi ni zaidi ya ongezeko la thamani ya kifedha, bali ni thibitisho la imani kubwa kwa utendaji wa maono yetu kutoka kwa taasisi kubwa kama benki ya NBC. Asanteni sana NBC kwa heshima hii kubwa. Tumekuwa na kilio cha muda mrefu kwa ligi zetu nyingine mbili ambazo ni ligi za kitaifa, wazungu wanaita elite leagues, ligi ya Championship na ligi ya League 1 ambayo zamani ilikuwa inaitwa daraja la kwanza na la pili. Kwa hiyo katika package yetu hii inaongeza na inashuka huko chini kwenye ligi hizo mbili ambazo zilikuwa kama watoto yatima. Asanteni sana NBC. Toka tuliposaini mkataba wa udhamini wa ligi ya NBC mwaka 2021, kumekuwa na matokeo chanya sana katika soka letu la Tanzania. Nadhani mmeona imepanda viwango, sasa hivi ni ligi ya 5 Afrika. Thamani ya vilabu vyetu na ligi yenyewe imeongezeka kwa kiasi kikubwa, si tu kwa swala la fedha, bali pia kwa miundombinu, mabenchi ya ufundi, ubora wa wachezaji waliosajiliwa na mambo mengi. Kama mnavyoona sasa hivi mashindano hayo tunacheza usiku. Mara ya mwisho kucheza usiku uwanja wa Mkwakwani ilikuwa miaka ya nyuma kidogo, nakumbuka ilikuwa form 3 na ilikuwa ni mechi ya Coastal Union na Majimaji. Wenyewe chukueni kwamba ni muda gani mpaka leo sasa hivi Mkwakwani tunacheza usiku. Lakini vile vile tunacheza usiku Dodoma, tunacheza usiku Kaitaba, tunacheza usiku Ruangwa kule uwanja wa Majaliwa. Na pia ni matarajio yetu kwamba tunavyoendelea viwanja vingine navyo vitakuwepo, hasa vyenye timu za ligi kuu, tutahakikisha kuwa tunaingiza thamani. Uwekezaji huu umewezesha kuvipunguzia vilabu kiasi kikubwa gharama za uendeshaji na hivyo kutoa fursa ya kuwekeza kwenye maeneo mengine kama usajili wa wachezaji na makocha, viwanja vya mazoezi, hivyo kuongeza ufanisi na ubora wa ligi yetu. Sasa ni nadra sana kusikia timu imeshindwa kufika eneo la mechi kwa kukosa usafiri, lakini pia mechi zetu zimekuwa na ushindani tofauti na awali. Pili, katika kipindi hiki tumeshuhudia mafanikio makubwa klabu zetu hususani Yanga na Simba katika mashindano ya kimataifa, ambapo vilabu vyetu vimeonyesha uwezo wa kukabiliana na vilabu bora Afrika. Kwa hiyo na sisi pia ni bora. Mafanikio hayo ikiwemo klabu ya Yanga kuingia fainali ya CAF ni thibitisho ubora wa ligi yetu. Ubora wa ligi yetu unaakisiwa na mafanikio ya timu zetu kimataifa. Ndugu wageni waalikwa, tunapozungumzia mafanikio ya udhamini wa NBC, ni lazima pia tuzungumze kuwa ligi yetu, yaani NBC Premier League, sasa inatambuliwa kama ligi 5 bora barani Afrika.
NBC ilifanya maamuzi ya kuwa mdhamini mkuu wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara na kupata haki ya kuitwa title sponsor, na hivyo ligi ikajulikana kama NBC Premier League. Na huu ulikuwa ni udhamini wa kiasi cha shilingi bilioni 9 kwa kipindi cha misimu mitatu. Sisi NBC leo hii tunajivunia sana kwa uamuzi huo, kwani kupitia uwekezaji huo tumeshuhudia mafanikio makubwa kwetu.
kama taasisi ya kibiashara, lakini pia kwa washirika wetu na kwa taifa kwa ujumla. Kwa kifupi, niwape tu baadhi ya faida za uwekezaji huu kwa taasisi yetu kibiashara, lakini pia kwa taifa. Mosi, ninayo furaha kutangaza kuwa uwekezaji huu umesaidia kutengeneza ajira za moja kwa moja zaidi ya 7,000 na zingine nyingi tu zisizo za moja kwa moja. Tumefanikiwa katika kipindi hiki kutengeneza ajira za moja kwa moja kwa wachezaji, mabenchi ya ufundi, matabibu, wafanyakazi ama wahudumu wa viwanja, kwa wanahabari, kwa viongozi na wafanyakazi wa timu, lakini nje ya mnyororo wa thamani wa mpira kwenye maeneo kama ya usafiri, mahoteli na kadhalika. Pili ni ukuaji wa chapa ya benki ama brand ya benki. Kupitia udhamini huu tumeona ukuaji mkubwa wa chapa yetu ama brand yetu ya benki ya NBC, na hivyo kutusaidia kufanikisha malengo yetu ya kibiashara kwa kipindi hiki kinachoishia hii leo, lakini pia kujenga msingi mzuri wa kufanikisha malengo yetu ya kibiashara kwa siku za usoni. Hivyo basi, kupitia umaarufu wa ligi ya NBC ambayo huchukua sehemu kubwa ya mijadala ya kila siku kwenye vyombo vya habari, sehemu za kazi, mashuleni, sehemu tunazokunywa kahawa na wakati mwingine kwenye maeneo mengi tu, chapa yetu ama brand yetu imekuwa sehemu ya maisha ya Watanzania wengi, na kwa hivyo malengo yetu ya kibiashara yameendelea kufanikiwa. Na tatu ni uwezeshaji na ujumuishaji wa kifedha ama financial inclusion. Ninayo furaha kuwajulisha kuwa kupitia udhamini huu tumeweza kuwafikia Watanzania wengi na kuwapatia huduma zetu na hivyo kuwajumuisha kwenye mfumo rasmi wa kifedha.